Karibuni sana kwenye siku hii maalum ya kumbukizi ya mwanazuoni wetu Mheshimiwa Jackson Mangela Makweta. Lakini pia tukumbuke leo ni siku ya kumbukumbu ya uhuru wetu wa Tanzania bara, tunasherehekea miaka 63 ya uhuru. Tunawakaribisha sana, ni siku ya furaha. Lakini tukiwa katika ukumbi huu leo tutapata mada mbalimbali wenzetu watatuwasilishia, na atakaye moderate ni Mheshimiwa Ngewe, atafanya moderation, lakini wataalamu wetu wapo hapa. Basi na sisi tukiwa ndani tujisikie wanyonge, tuseme mambo mazuri ambayo aliyafanya Makweta, lakini pia tuseme tunahitaji viongozi wajao wafanye nini ili kuweza kumuenzi Mheshimiwa Makweta. Yeye alikuwa ni kiongozi wa mkoa huu au wilaya hii, lakini pia alikuwa ni kiongozi wa kitaifa kama wote mnavyojua. Lakini kutokana na yeye kuwa kiongozi wa nchi hii, pia aliweza kuwasaidia hata mataifa mengine, na baadhi ya mataifa yalijifunza uongozi wake, hasa kwenye upande wa elimu. Walikuwa wanakuja kujifunza kwa Makweta wakati ule akiwa waziri. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya mambo makubwa sana. Hatuna budi leo kumuenzi, lakini pia na sisi tutoe mawazo yetu ambayo yatatusaidia kuweza kwenda mbele na kulipeleka taifa letu mbele, lakini pia na mkoa wetu uweze kwenda mbele. Basi kazi yangu kubwa kama alivyosema MC, kwa jina naitwa Joram Ismail Hongoli. Mimi ndio nilikuwa mbunge wa Lupembe, wale ambao hawanifahamu, lakini naishi Lupembe na hapa Njombe. Ukiwa Njombe hapa nyumbani kwangu ni hapo mbele, kwenda kama Msete hapo. Kwa hiyo karibuni sana. Basi niweze kutambulisha wageni wote ambao tulikuwa tumewaalika siku ya leo. Tulialika familia ya Mheshimiwa Jackson Mangela Makweta.
Ila ile ni miti yetu, vile ni viwanja vyetu. Watatupa faida gani? Watatupa tu rangi, utakuta kanatokea nene senya gawa kake hadumu. Ndio unataka kushangaa akasenya gawa gani? Watatupa faida ya tutoto tu. Unajua hapa nyie mnacheka, mimi machozi yanakuja. Mimi nisiongee mengi, naomba wananjombe tusimame kama wananjombe, tusimame kama wanaume, tusifikiri tuko Lupembe. Hii ramani ya hii ni funzo kwangu, tunaweza tukawa na soko kubwa na viwanda huko huko Lupembe, na tukachagua soko la madini likakaa mahali pengine. Leo nilikuwa nateta na Nyauenga, huyu brother nampenda sana kwa sababu yuko calm, sio mkorofi kama mimi, angeongea hapa ni mtulivu. Sasa nikawa namwambia mgodi ambao umekuwa active mmoja wa madini upo pale katikati ya mji wa Igwachanya, katikati mjini. Mzungu alipangalia, ila alivyokuwa anataka kuondoka akawaambia wale watu hapo Ulanga, na wao wakitengeneza jumuiya wanasema jumuiya ya Katoliki Ulanga au ya Lutheran Ulanga. Watu wamekuja kuchimba kweli Ulanga huko pale, lakini ili kuutoa ule Ulanga hivi, zile rocks zinazunguka ni madini ya bei rahisi. Ninaposema madini ya bei rahisi ni kwamba hatuwezi kwenda nayo sokoni ukayauza na kuyasafirisha in bulk, ni gharama. Lakini unajua yanatengeneza nini? Ukishaitengeneza hii tayari yana gharama. Nikawa namweleza natamani nihakikishe ndani ya hii miezi 6 naiona hiyo bakuli iliyoandikwa Igwachanya. Na ili itokee nimehama hapa mjini nakaa kule, na yeye amesimuliwa. Nani alikusimulia? Mke alikuja kumtafuta nyumbani, mke akaniambia mbona huyu amehama amekuja kwenu huko huko. Kuatamia maono. Yaani tunazoziongea ni idea. Hizi idea zinatakiwa itengenezwe timu, wazungu wanaita think tank, ambayo itayaratibu, yakienda kwa mwenye hela mkononi analipuka nalo kama bomu. Ndio tunaipata Njombe.
Nyinyi vijana mliopo kama wewe rais kakaangu rafiki yangu Mnyagawa, rais wa Ruaha, mwenyekiti wa halmashauri wa zamani, naomba mwambie huyu kwamba Njombe ilichorwa mchoro ukaenda benki kuu, Benki ya Dunia. Njombe imechorwa. Njombe iliridhiwa na Benki ya Dunia ijengwe. Ruvuma barabara zao zote zimefumuliwa kwa hela ya Benki ya Dunia. Njombe bado tumebaki vile vile. Huu mtindo wa kuzunguka tunaenda tunarudi, hatuji kuwa imara. Wana Njombe mliomo humu muhakikishe kama iko master plan ya Njombe inafukuliwa iliko na inapelekwa ifanyiwe kazi. Mji unaendelea kujengwa holela wakati ulishachorwa. Mmenisikia? Asanteni kwa kunisikiliza. Asanteni kwa
Katika mji wa Njombe huu kuna sehemu gani ambayo iko wazi ambao watoto wanaweza wakawa wanacheza cheza, eh? Kwa sababu skills za kwanza za mpira zinaanza kwenye mchanga. Nimeenda Dakar, Senegal. Senegal kuna wachezaji wengi sana ambao wanacheza Ulaya, lakini ukipita kwenye mji unaona kuna maeneo mengi ya wazi, tena ni mchanga, kuna mchanga tu, lakini vijana wanafanya nini? Wanacheza mpira, wanacheza mpira, wana practice pale. Pale ndivyo vipaji vinaanza kwanza mtaani, halafu vinaingia kwenye academy. Sisi kwetu mahala ambapo mtoto anaweza akacheza, sina uhakika, labda sifahamu Njombe vizuri, kwenye mji hapa kuna sehemu zozote za wazi? Hamna, hamna. Na sisi viongozi wakati mwingine ndio tunakuwa wa kwanza kumega maeneo hayo, kwamba hebu naomba tubadilishe matumizi ya ardhi hii. Tunawaondolea watoto wetu haki ya kucheza mahala ambapo ni salama. Matokeo yake wakati mwingine utakuta wanacheza barabarani, unapita na gari lazima usimame, ili wacheze au waende wakakote mpira warudi waendelee na watoto wanahitaji mahali pa kucheza, na kwa hiyo ni wajibu wetu kuzisukuma mamlaka ambazo zinahusika na upangaji wa miji kuhakikisha kwamba wanapanga maeneo ambayo ni ya wazi kwa ajili ya watoto wetu kuweza kucheza, lakini vile vile tujipange kujenga viwanja vya michezo. Zamani miaka ya 90 mkoa wa Njombe ulikuwa na wachezaji wale wanaocheza ligi kuu. Ulikuwa na mtu mmoja anaitwa Mtekere Justin, alikuwa anatoka Wanging'ombe pale. Ulikuwa na mchezaji mmoja alikuwa anacheza Yanga, alikuwa anaitwa Mbuna, alikuwa anatoka Idofi Makambako. Ni hiyo hiyo, lakini nadhani origin yake ni Idofi. Alafu kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Malekano, Ibrahim Malekano, miaka 80 alicheza Simba, marehemu yule alicheza Simba. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Nyagawa. Mimi ni mwanamichezo kidogo, napenda michezo jamani. Na ni mpenzi mkubwa sana, ni mwanachama wa chama wa klabu fulani, sitaki kuitaja hapa kwa sababu tulifungwa juzi. Sitaki kuitaja hiyo klabu. Kwa sasa hivi ukitafuta mchezaji ambaye anacheza ile ligi ya NBC utamtafuta kwa tochi, humpati. Labda kama kuna mtu ambaye mimi nafuatilia sana michezo, humpati. Humpati. Wazanzibari wengi wanakuja huko. Ukienda Zanzibar ni kama nilivyoona Senegal, kuna maeneo mengi ya wazi Zanzibar kule, na ndio maana unapata wachezaji wazuri sasa hivi wanacheza Tanzania bara, huku kwetu hapana. Kwa hiyo viwanja vya michezo ni muhimu sana, na anashauri vile vile kujenga kumbi za mikutano kama hii. Hatuna kumbi ambazo zinaweza zika accommodate mikutano ya kimataifa hapa, hatuna. Njombe ni mkoa, lazima ili uwe uonyeshe kwamba ni makao makuu ya mkoa, lazima uwe na facility kama za mikutano mikubwa, uweze kuhost mikutano mikubwa, na hapo ndio utakapovutia hata watalii. Mikutano mingi kutoka Dar es Salaam itakuja au kutoka Dodoma itakuja Njombe.
Kwenye kilimo, Mzee Makweta, kilimo pamoja na mambo ya mazingira, amezungumzia sana juu ya kupanda miti, na zaidi ya yote alisema tupande miti kando kando ya barabara zote katika mikoa. Kumekuwa na kampeni nyingi sana za upandaji wa miti. Nadhani ninyi wenyewe wote ni mashuhuri. Nadhani kuna wakati fulani Alatanga ulianza kampeni yako fulani hapa. Lakini ilikuwa mwaka jana, mwaka juzi, za kupanda miti. Kampeni zile kama zingekuwa kweli ni za maana, nadhani Tanzania ingekuwa imeshajaa miti tayari. Kila mwaka utakuta kuna miaka miti 2000 milioni ngapi imepandwa, lakini hatuioni. Waheshimiwa kina Alatanga wanapanda huku kamera ziko mbele yao. Nadhani ndicho kitu wanachokitaka. Lakini kwa maana ya kuwa na zoezi ambalo ni serious la kupanda miti katika mkoa wetu na nchi kwa ujumla, sioni. Kwa sababu mti ili uweze kukua vizuri unahitaji matunzo. Kwanza kumwagiliwa maji wakati wa kiangazi, lakini vile vile uzuie mifugo, ng'ombe, mbuzi wasiile hiyo miti. Hizo juhudi hazifanyiki. Tunafanya tu kama show, lakini naamini wana Njombe tunaweza tukabadilika na tukapanda miti kwa maana ya kutaka kubadilisha mandhari ya maeneo ambayo tunaishi. Amezungumzia sana juu ya utunzaji wa vyanzo vya maji na kujenga mabwawa, na alipendekeza kwamba kila wilaya angalau ijenge mabwawa mawili. Njombe kuna maeneo ambayo ni dry kweli, ambayo yanahitaji mabwawa. Kwa mfano wilaya ya Wanging'ombe kuna maeneo kama ya Saja yale ni dry, yanahitaji miundombinu kama hiyo. Maji wakati wa masika yanakwenda baharini, wakati tunaweza tukatengeneza mabwawa na kuzuia na yale maji tukayatumia wakati wa kiangazi kwa ajili ya kilimo, mifugo na kutumia sisi wenyewe kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo Mzee Makweta kama mwanamazingira ameenda mbali zaidi, akasema tuorodheshe vyanzo vya maji, vyanzo na idadi ya mito na vijito vyote vilivyopo katika vijiji kwa lengo la kuzuia visiharibike, wasiharibu kwa kilimo, ufugaji au ukataji wa miti. Alitaka tujue vijiji vingi vimeingia katika tatizo la maji, lakini kwa sababu tumeharibu vile vyanzo vya maji.
Mimi naitwa Medeki Pimo Misoli, ni mwalimu mstaafu. Nimefanya kazi katika shule za NDDT ambazo kimsingi zilikuwa zimeanzishwa na mzee Makweta, Jackson Makweta, akiwa mbunge wa jimbo letu la Njombe. Kwa ujumla, leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya kumbukizi ya mwanazuoni huyu ambaye amefanya kazi kwa takriban miaka 35 akiwa kama mbunge. Amefanya kazi mbalimbali katika eneo letu. Ameleta mchango mkubwa sana wa uchumi wa kilimo cha miti, kilimo cha mazao ya chakula, mazao ya biashara kama vile chai na kadhalika. Kimsingi Makweta ni kama ndiye aliyetengeneza njia, kwa sababu yeye ameanza mwaka 1975 kama mbunge wa kuchaguliwa. Kwa hiyo amefanya kazi nyingi sana. Kwa hiyo ametuachia mambo mengi ambayo tulijifunza kwake, ikiwemo suala la elimu. Wakati akiwa waziri wa elimu alijitahidi na kuanzisha shule za tunasema community schools ama shule za jamii ambazo tuliunda umoja unaoitwa NDDT. Kwa hiyo hizo shule zilianzishwa takriban shule 10 ambazo zilikuwa zinaendeshwa na wananchi wenyewe kwa njia ya kujenga wenyewe na kutoa malipo ya ada.
Na nafikiri shule wilaya nyingi zilikuja kujifunza hapa, ikiwepo wilaya ya Mufindi, nao walianzisha shule zao, lakini msingi walianzia hapa. Kwa hiyo ndio maana tunamkumbuka kwa mengi, kwa sababu ameleta misingi, ametuachia misingi mikubwa sana ya uchumi, elimu na maendeleo kwa ujumla. Aliandika machapisho mengi ambayo mengi tunajifunza kwake. Vile vile alikemea sana swala la rushwa. Halafu sio hilo tu, aliwafundisha watu jinsi ya kujitegemea katika uchumi, katika kilimo na kadhalika. Na hata katika shule hizo takriban 10, shule 4 zilihusiana na kilimo, zilikuwa shule za kilimo, shule 3 zilikuwa za biashara na shule nyingine zilizobaki zilikuwa za masomo mengine ya ujumla. Kwa hiyo kwa kweli ametuachia msingi mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tunamkumbuka kwa maendeleo hayo.
Mikakati ni ipi kuhakikisha kwamba yale aliyoanzisha mazuri tunaendeleza, lakini pia kuibua mengine mazuri zaidi? Mikakati yenu ni ipi?
Mikakati yetu ndio maana sasa hivi tunakutana, tunajaribu kuchambua yale ambayo alituanzishia, mengine yamenalegalega, mengine tunaendeleza. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba tuna yale yote mazuri aliyotuachia, ikiwemo kuendeleza mambo ya elimu. Tusitegemee shule peke yake. Kwa mfano saa hizi tulikuwa tunafikiria kwamba tuanzishe chuo cha ufundi ambacho kitasaidia watoto kujifunza zaidi, kwa sababu hivi wanasoma masomo tu ya darasani, lakini wakimaliza darasa form 4 kwa mfano, basi hawana kwa kwenda, wanatoka bila ujuzi. Kwa hiyo tulikuwa tunapanga kwamba ikiwezekana tuanzishe shule 2 za ufundi kwa kufuata maagizo yake, kwa sababu yeye alianzisha, kulikuwa na kitu alipendekeza kwamba kuwe na Polytechnical College ambayo itasaidia kwa wanafunzi wa eneo hili la mkoa wa Njombe, hasa wakati huo ikiitwa wilaya. Kwa hiyo tuna mpango wa kuanzisha hilo. Vile vile tunataka tuanzishe na kuhamasisha kilimo cha parachichi, kwa sababu kweli kilimo cha parachichi kinafanyika, lakini wanakosa soko, bei wanayouzia iko chini sana. Kwa hiyo tunajaribu kutafakari tufanye nini ili waweze kupata soko la mazao yao, ikiwemo hata zao la chai. Zao la chai limekosa kabisa soko, wakulima wamezidi kuwa maskini, inauzwa pengine wakati fulani hata kwa kupeleka kuuza hakuna. Kwa hiyo tunajaribu kubuni tuone aidha tuimarishe ubora na kutafuta watu ambao watakwenda kujifunza zaidi ili waweze kututafutia masoko ya mazao hayo.
Ruhala ilianzishwa lini na malengo yake hasa yalikuwa ni nini? Kama unaweza kugusia tu machache.
Lengo la kuanzisha Ruhala imeanzishwa miaka hivi karibuni, lakini lengo lake ni kwamba ni kutoa nafasi kwa watu wenye uwezo wa kufikiri zaidi, kukaribisha mawazo zaidi, wafikiri, kubuni na kuona tufanye nini ili tuende mbele, hasa katika wilaya ya Njombe na mkoa mzima wa Njombe. Kwa hiyo mambo mengi yanafanyika. Kuna wasomi mbalimbali, kuna wakulima, kuna wafanyabiashara, kuna viongozi walio wa zamani, machifu na kadhalika. Hao ndio ambao wanajaribu kutupa mambo mbalimbali ambayo tunapata uzoefu kwao.
Tunalima sana, faida tunapata, mambo yanaenda, ila huku nyumbani makande. Tuko wote jamani, utapia mlo. Ko hii tano wapendwa, tuziende tuzilinde. Unajua kusudi la lote ni hiki, kila kitu mwisho wake ni jamani, tunapata hela hii tufanye nini? Matumizi ya tunahangaika kila siku, muda wetu wote unashinda unatukuta kwenye shughuli zetu kwa sababu ya sasa unatafuta, ila matumizi ya familia na maisha ya familia zero. Kuna faida? Mimi naamini tunaelewana. Nawakaribisha sana ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ushauri, kwa kujadiliana. Mimi ni afisa maendeleo ya jamii. Kama jamii haikuendelea, kazi yangu haina faida. Tuko wote jamani? Nikafika hapa miaka wa kwanza, wa pili, nyumba zile zile, maisha yale yale, bado tunatamkwa sisi utapia mlo. Kweli mimi faida ya kazi ipo kweli? Kwamba sasa ndugu yangu ulienda kufanya nini? Mbona bado hakubadiliki? Lakini kwa mtazamo mimi ni mwaka wa pili. Kila mwaka wa kwanza nilivutavuta, nikawa najiuliza mbona hapa sipaelewi. Na sasa nilivyoona watu wanapamba moto, mwenyewe nimeamua kukaa Njombe, nimejenga na ninaishi nyumbani. Asanteni sana.
Kulikuwa na nafasi moja nzuri ya ofisini ambao walikuwa wakitakiwa kumjadili yule mtu anatakiwa kuingia kazini.
Wapare na Wachaga walikuwa kama watatu hivi, wakaweko na watu wa kutoka Kagera kama watatu hivi. Kwa hiyo watu walikuwa kama sita au saba hivi. Barua mojawapo ya maombi ilikuwa inatoka kwa mtu mmoja anaitwa Masawe. Sasa walipofika mahali pa kupiga kura, yule Masawe ndiye aliyepita. Kwa bahati nzuri wale Wachaga na Wapare walidhania ni Masawe, kumbe Masaba. Ilileta ugomvi sana sana kwamba hili ndio tumelichagua hili, lakini lilifiti. Nilikuwa nikiomba tu kwamba na sisi tuwe Wabena, tuwe na ushirikiano, wana Njombe tuwe na ushirikiano kama wenzetu walivyofanya. Ninachokisema hiki nasema kitu cha kweli. Labda nirudi sasa kwenye hoja ya msingi. Mzee Makweta, wakati tunaanzisha mkoa wa Njombe, vile vikao vitatu vya kwanza ilikuwa 2021, na mimi nilikuwa kati ya wale tuliokuwa nao pamoja na akina mzee Kaduma na watu wengine. No, samahani, watu walikuwa watu wengine kutoka Dar es Salaam na mahali pengine. Kwa hiyo vile vitu vilikuwa vya msingi na ule umoja kama tungeendelea nao ulikuwa ni mzuri. Na kwa bahati nzuri nimefurahi tu kwamba kumbe kuna kumbukumbu alizoziandika ambazo hapa ndugu yangu Ngewe umekuwa mkizisoma, na lile jambo ni zuri. Na ninadhani kuna na vitu vingine. Mimi nitatoa mfano mdogo tu. Kwa mfano hawa CDC ambao ni Tanganyika Water Company, ilikuwa kwanza Colonial Development Corporation. Walipoomba hapa Njombe kuweka mashamba yao, wakati ule ardhi ilikuwa haina thamani na watu walikuwa wachache na mahitaji ya ardhi yalikuwa machache. Leo hii tungetamani CDC waondoke ili Wabena waliojazana humo Igima sijui wapi, ili wapajae pote mpaka Nyombo, lakini hatuwezi. Sasa nilikuwa nikiomba ninyi wenzetu Ruhala mtafute andiko ambalo sisi wenzenu tulilitafuta na akina mzee Mmero. Kulikuwa na katibu tarafa mmoja alikuwa anaitwa Mkongo au Mbeyela, alikuwa anakaa hapa Chaugingi. Tulitafuta andiko ambalo patano lilikuwa hivi: wanapewa eneo lile CDC ili watu wetu hawa watu wa Njombe waweze kubaki hapa baada ya kwenda Tanga, Kimamba, Kilosa kwenye ukata Mkonge, baada ya kwenda Rhodesia na mahali pengine kama Nyasaland. Kuna patano tulilopatana na liko kwenye andiko. Kama halitapatikana kwa mzee Makweta kwenye nyaraka zake, basi tumtafute Kinyamagoha ambaye ni wa NDDT. Wakati ule alikuwa ni kijana mmoja alikuwa anaitwa, alikuwa Mwamkongo, alikuwa katibu wa NDDT. Sasa akitafutwa huyo, hicho kitu kitapatikana. Na ninasema hivi kwa sababu lile jambo halitekelezwi Tanganyika Water Company hapo Kibena. Wafanyakazi wote ni wageni. Mbena ukimkuta labda anatoa maganda kwenye nani, kwenye miti, lakini ofisini kote wamejaa wageni watupu, ndugu zangu. Lakini patano tunalo kimaandishi. Kwa mara moja, kuna mtu mmoja aliitwa Msigwa, alikuwa general manager wa Tanganyika Water Company pale Kibena. Kuacha mazingira mazuri nana mpokee, lakini watu wengine kabisa wa kaskazini ndio wanaoshika management, sisi ni vibarua. Kwa hiyo tutafute na hilo andiko tulione, tuone tunarudi mahali pale. Na tulikuwa tunashughulikia pamoja na Makweta, tulipokuwa tukijadili tulikuwa tunampelekea Makweta. Kama yeye hana mahali popote alipoweka, basi tumtafute huyo katibu wa NDDT atatusaidia. Nitaka niseme machache haya kwamba tunatakiwa makini na kushirikiana kama ambavyo tunatakiwa tushirikiane. Ile nafasi ya kuachana, huyu aende huku na huyu huku, tunapotezana. Tuwe wote pamoja ili tuweze kurudisha heshima yetu. Lakini pia nitaka niseme hawa Wajerumani waliofanya mambo kwetu yale ambayo mgeni rasmi mmetamka, tuwaambie. Nadhani tunaelewana. Tuwaambie kwamba walifanya haya na haya. Lakini pia nitaka niseme Kule mahali ambako tunadhani walipiganiana vita tunaita Nyika Mtwe, sio Nyika Mtwe, ni Nyeka Mtwe. Watu walikatwa hapa, damu zinakunyeka, ni kule kutoka toka damu, kunona nona kule Nyeka Mtwe, sio Nyika Mtwe. Kwa hiyo vitu tuvifuatilie, tuone tunawaambia, tuambie, sio ndio kazi yetu. Na huu umoja uwe ndio mwanzo ili tusonge mbele, isiwe mwisho. Naomba niishie hapo.
Kwa hiki kitu nimefanya kazi na mzee Makweta toka mwaka 2000 nafikiri mpaka mwaka 2010 kama sikosei. Nimefanya naye kazi. Wakati nafanya naye kazi, mimi nilikuwa najua shule zote zilizojengwa hizi, mnaziona shule nyingi sana. Mimi nilikuwa nasimamia ujenzi wa shule wakati huo, Makambako, Wanging'ombe, Njombe DC, zote ni halmashauri moja. Na nilikuwa nikiulizwa tofali la shule nalijua. Kuna kisa kimoja, muda ni mfupi lakini sitaki kukizungumza kwa leo. Pale Makambako kuna shule moja ilitaka ijengwe na matajiri tu ili wapewe vibanda pale katikati ya mji. Yaani wao wataenda kujenga shule ya Maguvani, walisema wajenge shule ya Maguvani watoe pesa zao kwa sababu wana uwezo. Wakati huo mkuu wa mkoa alikuwa anaitwa Luhanga. Ilibidi niende nimwambie Luhanga hicho kitu hakiwezekani. Watu wote walikuwa wanaogopa kwa sababu mtu aliyokuwa anasema wapewe matajiri pale ni tough. Na nikaenda kwa mbunge nikamwambia mbunge, as long as mmeniamini nafanya kazi hiyo, nimejenga shule nyingi sana na watu wa kawaida. Leo hii shule Maguvani wanataka kuwa eti watu wachache wajenge kwa sababu wana uwezo, halafu wapate hapa. Ukienda pale Makambako unakuta kuna kajengo kameprotrude kamoja tu, kalizuiwa siku ile baada ya mimi kutoa na watu wengine mawazo kwamba hapana, nchi hii Njombe hii ni wote kwa pamoja, sio matajiri. Kwa hiyo pale takiwa wapewe matajiri, pangefungwa pote pale wapewe matajiri, halafu wao wangeenda kujenga shule ya Maguvani. Tukasema haiwezekani, watu wapewe vibanda kama kawaida. Maguvani itajengwa na watu wote, mwenye mpundi aende nao pale asonge ugali na kuendelea. Nitaka kuzungumza haya, nimefanya kazi sana mzee Makweta, lakini Njombe tuna kila kitu, tumekosa umoja. Naomba nizungumze hilo. Nimeongea sana na mbunge, nikamwambia sisi tumelima parachichi, tuko karibu watu 4,000, lakini kila siku tunalalamika kuhusu soko. Kila siku ukimuuliza mtu anasema hakuna soko, hakuna soko, hakuna soko. Nikamwambia mbunge, kwani haya maparachichi yanafanya nini? Leo nimemsikia kakangu Luvanda hapa anazungumza. Kwa kuwa sio wamoja na sisi tuna wivu sana. Leo hii tukisema tunamchagua Luvanda, labda tunamchagua mwenyekiti mstaafu pale wa halmashauri, tunamchagua mtu fulani, waende kule Ujerumani yanakouzwa maparachichi wakanegotiate. Mimi nakwambia hawatakwenda. Kila mmoja anasema Mbanga aliwahi kunifanyia hivi. Nani Mwalongo, nani mheshimiwa mwenyekiti aliwahi kunifanyia hivi. Sijui Luvanda aliwahi kufanya hivi. Hao watu hawatakwenda kwa sababu sisi sio wamoja. Parachichi haina sababu ya kukosa soko. Inakosa soko kwa sababu sisi sio wamoja. Tunaweza kuwatuma watu wetu wakaenda kule na wakafanya kitu. I'm not here to talk about me. Kule Italy kuna mdogo wangu ambaye nimemraise mpaka amekuwa yuko kule, ameoa kule, anafanya kazi kwenye kiwanda cha Ferrari. Ni mhasibu pale. Parachichi hizi zinazunguka lakini zinakwenda kule, zinaonekana zinatoka Kenya. Sisi hatuna, yani hata ukienda kwenye balozi zetu, hili tulizungumze wazi na najua kuna watu wanachukia. Hatuna watu wanaotusemea kule na kuunganisha. Wakenya wamepata kitu kimoja, wana watu wanao speculate masoko na ni wamoja. Watagombana tu, lakini wakifika kwenye vikao vyao vya nchi yao, vya eneo lao, wanakuwa wamoja. Sisi Njombe sio wamoja. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka kusema, hatuna sababu ya kukosa soko la parachichi. Tuna sababu kama ilivyo Ruhala ilivyoanza ya kuwatengeneza watu wachache waende wakatafute hayo masoko na tukauze sisi wenyewe moja kwa moja. Na hii itatupelekea, unajua watu wote wanaokuja ni watumishi. Atafanya utumishi wake, lakini hata kuwa na moyo kama wa Njombe.
Masuala haya kama tunataka kuwaona viongozi wa nchi kama rais, tukitoka kama sisi wana Njombe tumepanga jambo letu, tunasema parachichi zinauzwa Frankfurt Ujerumani mfano. Tunataka ubalozi wa Tanzania nchini Ujerumani utuandalie kikao na wanunuzi wa parachichi. Tunamwambia rais anaagiza. Sasa haya ni mambo ya kwetu sisi, sio kusema tu viongozi hawatusaidii. Kwanza ni sisi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Njombe kuna makosa makubwa sana yamefanyika na tusiporekebisha tutakuwa watumwa. Ardhi yote imeuzwa. Yote imeuzwa. China mfano mzuri. China viwanda vyao vikubwa vingi ni vya Wamarekani na nchi za Magharibi. Lakini wamefanya kitu kimoja. Ardhi imeendelea kuwa mali ya China. Sisi hapa kila viwanda unavyoona, hivi vyote vya Kenya hivi. Hakuna Mtanzania mwenye kiwanda hata mmoja. Wote wameuza maeneo yao na Wakenya wameweka zile parking house zao pale. Sasa watu hawa wanakuwa na uwezo wa kupanga wanachotaka kwa sababu sisi hatuna kitu. Viwanda vinajengwa hapa, lakini kuna mtu gani wa Njombe ana own kiwanda? Mimi namshukuru Mzee Mwinuka, kuna siku moja kuna watu wanataka kujenga kiwanda, walienda kuna eneo lake amelipima kwa ajili ya viwanda. Walipotaka kununua aliwaambia, mimi siuzi, ila nipo tayari niwe partnership, mimi natoa ardhi. Kwa hiyo wana Njombe, mimi nataka niwaambieni, kosa hili litatugharimu sana, na sasa hivi ardhi yetu karibu 60% nzuri imeshachukuliwa na watu. Na Wakenya they are so yani akili yao inafanya kazi haraka sana. Wameoa sasa ili kuhakikisha kila kitu kizuri wanakichukua. Kenya kule sitaki kuwa isolate. Kenya kule karibu 54% ya eneo ni jangwa. Inayobaki 46, karibu asilimia karibu 30 ile 46 iliyobaki, asilimia karibu 60 inamilikiwa na mataikuni, wakiwepo kina Moi, kina nani, yale maeneo yote yenye rutuba. Kwa hiyo Kenya kule ukikosa sehemu ya kufanya kazi umekosa kweli, kwa sababu hakuna sehemu hata ya kulima. Lakini sio Njombe. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa wamoja. Mimi kuna siku niliwahi kuuliza hapa, kuna makaa ya mawe, ndugu yangu Lupando huwa tunachekaga, tunasema lini tutaanza kuchimba? Hivi ni nani kati yetu hapa anamiliki kule makaa ya mawe? Hatukuwahi kuungana. Sisi tuna pesa hizi za uchuuzi. Uchumi unaowafanya watu waweze kwenda mbele ni uchumi wa kumiliki vitu ambavyo hata utakavyoondoka vinabaki, havihitaji usimamizi wako. Huu mwingine wote unaoona huu uchumi, tunaoona uchumi huu unakwenda kustaki. Yaani huu una kipindi chake unakwenda, ni mzuri sana kwa sababu unapata money in liquidity form, yani kila wakati unapata, kila wakati unapata. Lakini itafika wakati utastaki. Sasa hivi kila mmoja amejenga maduka huko. Baadaye kila mmoja atakuwa na duka lake, ili mtu aje kununua lazima awe na rafiki wa kuja kununua, kwa sababu kila mmoja pale kwenye nyumba yake kuna duka. Baadaye tunasema uchumi mgumu. Lakini uchumi wa kumiliki ule wa viwanda, wa migodi, ule ndio tunatakiwa tuumiliki. Kuna siku moja tulikuwa na mdahalo pale wa ITV, watu wanasema kuna fursa kubwa sana, nyie mtapata nafasi ya kulima mahindi, mtapata nafasi ya kuuza mbuzi. Sasa nikawa nauliza, yani leo hii sisi leo tuna makaa ya mawe ya kuchimba karibu miaka 100. Sisi tunachoweza kufanya eti ni kuuza mbuzi, ni kuuza mahindi. Hakuna mtu aliyowahi, hata ukienda Marekani, Marekani wanalima mahindi, lakini hakuna mtu tajiri kwa ajili ya kulima mahindi. Ni tajiri kwa sababu amelima mahindi kwa ajili ya kulisha ng'ombe. Ng'ombe wanatoa maziwa, maziwa yananunuliwa na tycoons. Wale tycoons ndio wanampa pesa, lakini sio mahindi. Sasa leo hii mtu anazungumza uchumi tulionao sisi, eti anasema kwamba tutauza mbuzi, tutauza mahindi. Hakuna mtu aliyewahi kutajirika kuuza. Lazima tuwe wamoja. Kwa mfano, sasa hivi tujipange, tujue zao la parachichi product yake kwa pamoja. Kama tuko wakulima 4,000, tunashindwaje kutengeneza kiwanda cha parachichi? Na ukiwa na kiwanda unaweza ukaamua bei ya soko. Leo hii kwa ulizo wakulima wa chai wote wanataka kung'oa, hawajui bei ya chai. Anayejua ni mwenye kiwanda. Wewe una kiwanda, anakuambia bei imeshuka. Where are we going to complain? Unaenda complain kwa nani? Kwa sababu wewe hujui, anayejua bei ya chai ni mwenye kiwanda. Sawa jamani? Kwa hiyo lazima tuondoe ule ubinafsi. Njombe tuna wasomi wengi sana. Hili ndio nataka nimalizie. Lakini sisi sio wamoja. Tusipokuwa wamoja tutapotea. Lakini nakaribisha sana. Sisi ni watu wa habari. Tunawakaribisha sana Mkiwa na mambo ya kuzungumza ya kuelimisha jamii, njooni kwenye Uplands.
Tusiposimama imara Wabena, sisi tutapata tabu sana. Hayo maparachichi tunachezewa akili, tutaendelea kuchezewa akili tusiposimama imara. Basi kikao hiki cha leo tuanze kupaza sauti, tuwaite siku nyingine viongozi wetu wa serikali, tuseme nao hapa, sisi wa Njombe tunataka hivi. Kama huwezi, hatuwezi kwenda na wewe. Naomba nifikie hapo, asante sana.
Inaitwa Luhala. Makabila yote kuanzia Wanyakyusa huko, Wamanda, Wakisi, Wapangwa, Wabena, Wahehe, makabila yote yanaitwa Luhala. Kwa nini sisi wachache Njombe tuliamua kuanzisha hili kundi? Tulianzisha baada ya kuona mifano michache ya mikoa mingine. Mikoa mingine wanakuwa na umoja mkubwa kwenye mambo yao ya kuendesha mikoa yao. Mkoa wa Njombe ni moja kati ya mikoa ambayo imeathirika. Tulikuwa pamoja na Iringa kwa muda mrefu. Ukiwa Dar es Salaam au Mwanza, ukijitambulisha jina lolote, wewe unatoka Iringa. Hata mkoa wetu ulipozaliwa kuwa Njombe, bado tunatambulika kama ni Iringa. Jambo hili tulipokaa tukasema sio kweli. Ili Njombe iweze kutambulika, lazima watoto wa Njombe, mkoa wa Njombe wawe na akili. Sasa akili ukisema tu na akili, wengine watasema tunawatukana, basi wawe na Luhala. Ukishakuwa na Luhala, basi tukaunda huo umoja ili tutambue watu mbalimbali. Kwa hiyo moja kati ya maandiko makubwa ambayo yameandikwa na watu wa Njombe, maandiko makubwa sana, ameandika ndugu yetu Makweta. Mheshimiwa Makweta aliandika maandiko mengi sana. Mpaka sasa hivi tuna vitabu 15 ambavyo Makweta amejaribu kuandika maandiko mbalimbali. Tukasema huyu sio mtu wa kawaida. Kama wangekuwa wazungu huwa wanakaa vikao wanasema tunamwita mtakatifu mahali fulani, wanamwita mtakatifu. Au wanamjengea sanamu mahali fulani. Wanamjengea sanamu huyo mtu ambaye alikuwa na Luhala kuendeleza nchi yao. Wapendwa, kwa hiyo tukaungana, tukatafutana Watanzania wengi ambao tunatoka Njombe. Lakini jukumu kubwa tukasema ni kutafuta human resource ya watu wanaotoka Njombe. Waliofanya mambo makubwa hapa Njombe ni akina nani? Kuanzia kabla uhuru, nani walifanya kitu cha pekee katika mkoa huu? Kwa tukaanza utafiti na tukapata majina ya watu wachache. Ni kweli kwa sababu wengi wanatoka Njombe mjini, majina ya kwanza kutokea, hata ukisoma vitabu vya Makweta yanatokea yanayozunguka pengine jirani ambapo macho yanaona. Kuna watu wengi tunawacheka pengine kutoka kule Manda wanaweza kusahaulika, au kule Madihani wanaweza kusahaulika, au kule Uwanji wanaweza sionekane moja kwa moja kwa sababu hawajajitangaza sana au kazi zao hazijaonekana sana kwa maana ya mkoa, lakini wamefanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo tumekuja na hoja, tunapokumbuka mwenzetu Makweta, tuwe tunajadili kwanza mambo ya elimu. Tuangalie elimu kwa maana ya mkoa wa Njombe tunakwendaje? Luhala tumefanya utafiti kwamba pamoja na yote Njombe bado tuko vizuri kwenye elimu kuanzia mwaka 61 mpaka sasa. Kwenye ngazi za taifa za utawala, kama watu wako 100, utafiti wa kawaida uliofanyika na Luhala, basi watu katika 100 katika nchi yenye makabila 120, basi watu kati ya 30 na 40 watakuwa wanatoka Njombe eneo hili. Kwa sio jambo dogo. Kwa hiyo maana yake lazima tujiamini sana kwamba hatuko mbali na wazo la Luhala. Lakini lingine ninao ishara kwamba tuko vizuri hata kwenye shule zetu, matokeo ya mitihani inayofanyika kwa watoto wetu, mkoa wa Njombe haujawahi kuwa chini ya nafasi ya 10. Kwa tuko vizuri. Kwenye swala la uchumi, pato la mtu mmoja mmoja, Njombe tuko vizuri. Kwa hiyo tuko vizuri kwa kiwango kwamba tunaweza kujisahau. Tunaweza kujisahau. Luhala Tukaona tuwe na majadiliano leo ya mambo makubwa matatu. La kwanza ni elimu. Nini kinapelekea tuweze kwenda vizuri kwenye mambo ya elimu? Tuna misingi ya msingi ambayo tunaweza kuipata kutoka kwenye elimu. Kwa hiyo tutapata, kuna wataalamu wetu watatuwezesha. Bahati mbaya tutarusha hilo somo litaendeshwa kwa njia ya mtandao, lakini tunaendelea kuangalia namna fulani. Yule Daktari Kaganga yuko kule, yuko Mwanza chuo kikuu. Kwa hiyo atatoa somo hilo. La pili, tutaongelea mambo ya uchumi. Tuongelee uchumi. Na tumekuja hapa kwenye ukumbi mama mkurugenzi hapa. Tulipo jana tulikuwa tunajadili kwamba Njombe ndio mkoa mchumi, ndio mkoa mkubwa wa uchumi, wa kiuchumi katika taifa. Ndio unazalisha mbao nyingi zaidi, sio? Msifikiri ukumbi leo tumepanga ukumbi tukasema tutatumia viti vya plastiki ili akili ifanye kazi vizuri. Kwa nini viti vya plastiki? Kwa sababu kwenye uchumi tutasema Njombe ndio wazalishaji wakubwa wa mbao, na mbao zote zinatazama kwenda kaskazini, Dubai au China. Sisi kule tunapata kitu gani? Sisi kule tunapata cheap material, tunapata shanga. Sasa Luhala ndio ifanye kazi ya kufikiri zaidi. Na lingine tutajadili hapa swala la ukombozi. Swala la ukombozi, bahati mbaya Mangula alikuwa aje atoe mada hapa, na mwingine amepewa wajibu atatoa mambo ya Majimaji. Vita vya Majimaji, ndugu zangu, vilifanyika hapa Njombe kwa sehemu kubwa. Katika vile vita kwa miaka 1905 mpaka na 7, kwenye kitabu kilichoandika na Mjerumani mmoja tunacho hapa, inaonyesha Waafrika waliokufa ni 100,000 katika vita hivi. Wazungu waliokufa ni 15. Luhala tumeendelea kujifunza kwenye vita ya Majimaji. Hivi kwa nini kuna kijiji kinaitwa Magoda? Kijiji Magoda kinatokana na neno Kinjekitile alipoleta madawa kwa ajili ya kujikinga na vita. Mganga mmoja alikuwa kijiji cha Ng'ambo, kwa nini Magoda. Kwa hiyo wapiganaji walikuwa wanakwenda kuchukua dawa hapo ng'ani, kuchukua magoda pale ng'ambo. Sasa tukabaki sisi na jina Magoda, lakini na watu wetu walikufa wengi sana katika eneo hili. Kwa hiyo leo mtapata lecture kutoka kwa wataalamu wetu, watatufundisha kwa nini Luhala. Na tumefanikiwa kupata vitabu vingi, machapisho mengi. Kuna kitabu cha historia pale Profesa Nyagawa, mwana Njombe mwenzetu, viko hapa kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Vinaandika vizuri sana jinsi ambavyo mkoa wa Njombe lazima tujitambue, makabila yetu lazima itambue jinsi ambavyo Wajerumani walikuwa wanaua watu, kwa mfano wanaume, ili kuonyesha askari wale wameua wanaume, wana vitu walikuwa wanaonyesha. Mzee Mponja atakuwa shahidi. Kwa walijaza kwenye matenga, maswiswi, maelfu kwa maelfu. Kwa hiyo mnaweza kufurahia kuona historia hiyo. Sasa hiyo historia ni nani anaweza kututetea sisi watu wa Njombe? Kwamba ndugu zetu walikufa wengi, 100,000 wao 15. Baada ya vita walichoma mahindi yote. Walipochoma mahindi yote walikufa watu sasa mara tatu zaidi ya waliokufa kwenye vita, kwenye njaa. Kwa hiyo tukasema tutajadili Majimaji hapa. Mtu wa Dar es Salaam hawezi kujadili Majimaji kwa sababu haimuhusu, ilikuwa ni Kamtwe. Mtu wa Mbeya sio rahisi kujadili hilo. Mtu wa Mwanza hawezi kujadili. Nyinyi wana Njombe mnasemaje baada ya madhara makubwa kutokea katika vita vya Majimaji? Tutakuja na suluhisho kwa baada ya mjadala hapa, tufanyaje? Kule Kenya vita vya Mau Mau, wenzetu Mau Mau walikwenda mahakamani wakafungua kesi dhidi ya Waingereza walioua ndugu zao. Miaka 10 iliyopita walilipwa mabilioni ya hela. Serikali ya Tanzania imekataa kulipiza kisasi kwa waliotutesa. Wamesema tuwaombee.
Lakini kuwaombea ni pamoja na mijadala. Ujerumani sio mbinguni, ni hapa hapa jirani. Tujadili tunafanyaje, tunatokaje na hili wazo. Ndio maana tumekuja Luhala. Na mwisho wa leo tutatoa tuzo kwa watu kama 40. Wale watu 40 ambao tutatoa tuzo wamefanya makubwa katika mkoa wa Njombe hapa. Yatatajwa majina ya mtu mmoja mmoja na wasifu wake, ili tuendelee kuwaenzi wale watu ambao wametenda mambo makubwa hapa Njombe. Kwa zile tuzo tunadhani ni muhimu sana tufikirie. Kule mimi ni diwani, Mwanzinga ni diwani. Mwanzinga huyu Mwanzinga ambaye yupo ametajwa hapa, natoa mfano tu, ni moja kati ya madiwani waliopambana sana kuhakikisha Njombe inapata maendeleo makubwa, ujenzi wa soko kuu, ujenzi wa stendi mpya, ujenzi wa hospitali ya mkoa, akiwa kama mwenyekiti wa halmashauri amefanya mambo makubwa. Ni nani atamkumbuka huyo? Luhala tumesema lazima watu wetu tuwakumbuke. Tuwakumbuke, watapata alama tu ili kuonyesha na sisi tunaweza kufanya. Na mwisho kwa kweli nashukuru sana.
Utu wa wanu ng'ana ni usemi wa Kibena wenye maana kuwa uongozi ni kitu cha kupokezana. Kwa kiasi fulani usemi huu una tafsiri nzuri ya demokrasia na ni mwongozo mzuri wa demokrasia kwa kiongozi wa kuchaguliwa. Viongozi wa sasa wa Tanzania wanachaguliwa kwa misingi ya demokrasia ya vyama vingi. Viongozi hao huchaguliwa na watu wote wenye umri usiopungua miaka 18, raia wa Tanzania na watu wenye akili timamu. Viongozi hawa ni pamoja na wenyeviti wa vijiji na miji, madiwani, wabunge na kadhalika. Viongozi hawa huchaguliwa na wananchi ili wawaongoze kwa muda maalum. Utaratibu huu wa nchi haufuati ukoo au jinsia. Viongozi hawa huwekwa kwa hiari ya watu na hufanya kazi zao kwa misingi iliyowekwa kisheria. Ingawa katika Tanzania umaskini, anasema ingawa katika Tanzania umaskini unaua demokrasia na misingi ya haki. Watu wananunua uongozi. Kwa mtindo huu utafika wakati ambapo watu wataongozwa na viongozi na kiongozi aliyewanunua. Huu ni utabiri wa Makweta miaka 24 iliyopita.
Wanakwenda pale kutembelea, lakini unakuta wanakuja anaangalia tu anaondoka, anaangalia anaondoka. Lakini kule Arusha Tengeru wametengeneza na hoteli, unaona hiyo makambi hayo ya Wapoland kule wametengeneza na hoteli, na yule jamaa ameweka pale na kueleza mambo yalitokeaje kwa lugha zote, Kiingereza, Kiswahili, Kikolish, ili wale wanaokuja kuangalia waweze kuelewa na waache hela, maana kuna kiingilio. Sasa mimi nijaribu kuangalia haya mambo yote yametokea kweli. Kwanza inabidi sisi changamoto kama Luhala tuweze kuweka hali halisi ilikuwaje kutokana na Majimaji, vita ya Majimaji kwetu, ili tuweze kujua kwamba kilitokea kitu gani. Sio tusikilize kwamba Mjerumani kule Van Kruger sijui nani anasema kwamba huko ndio tulifanya hivyo. Historia yetu, na bahati nzuri historia yetu pengine haijaandikwa, lakini ukienda sehemu zile ambazo zilipigwa vita unakuta kwamba kuna wazee fulani wanakumbuka kilichotokea. Nilikuwa naongea na mama hapa, yuko wapi mama? Ambaye anasema bibi yake alitekwa. Yaani wazazi wake wote, wazazi wa huyo binti, baba yake nyanya yake sasa. Waliuawa wale wote waliokuwa pale. Kale katoto kadogo kakike kakapona. Ndio nyanya yake wao. Kakakimbia kakaenda huko, kakawatoroka wale wavamizi. Kakakimbia kakaenda kufichama mwishoni, kakaona sehemu moja kuna moto unawaka, kakaenda kakajisalimisha, ndio nyanya yake wao. Kwa hiyo mambo kama haya kama tukiyafuatilia tunaweza kupata historia kamili mambo gani yalitokea. Sasa mimi nimejaribu kuangalia iwe kwamba ni mambo ambayo ni mazuri kwamba ni Jivuna kwamba sio, maana historia sio kila kitu lazima kiwe kizuri kwako. Kwamba mimi ni Mdunda, yule ni Mdunda, lakini alafu kumbuka na wewe ulipigwa ngumi. Si mlikuwa kwenye vita bwana. Sio unasema tu mimi hiyo itakuwa watasema hii haiwezekani. Wewe ulikuwa unapiga tu imekuwa gunia. Hapana. Kwa hiyo kuna katika hii mambo yote lazima kuwe na vitu ambavyo vinakwenda sambamba kueleza historia halisi ilikuwaje na kwa sababu gani. Na je, hii sisi tunajifunza nini? Kitu ambacho tunajifunza kwa mfano kwenye vita ya Majimaji ni kwamba sisi tulikuwa inferior, hatuna ile vifaa vya vita vya kutosha. Wao wana bunduki, sisi tuna mikuki. Sasa na ukifuatilia sana watu wanaopenda sana kuamini mambo ya miujiza ni watu ambao kwa kweli elimu yao ya kujua mambo iko chini kidogo. Kwa sababu unakuwa hujaelewa kitu alafu anakuja mtu anakuambia sasa utakwenda mbinguni wewe kunywa haya maji utakuwa tajiri wewe. Sasa hii ni hatari, ni hatari kama tunazaa kizazi hicho itakuwa ni hatari. Itakuwa ni hatari kidogo. Kwa hiyo lazima tujifunze, tuwe na akili timamu na tuelewe na tujue kwamba tulifanya kosa gani na mambo gani yalitendeka. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo nimeziona mimi ambazo ni muhimu kama tukakumbuka kwamba hizi sehemu ni muhimu kwa sisi tukazitambua, pengine tukaziangalia na pengine kufanyia utafiti kwamba mbele ya safari huko tunaweza kusema kwamba hizi sehemu zikawekewa sehemu ambazo kama za kumbukumbu. Kwanza kabisa kuna Kidugala. Unajua kama nafikiri pale kuna mchungaji wa Kidugala. Ah, huyo. Pale Kidugala pale kwenye kanisa lililosimama pale. Ndio ambapo wale wa Afrika waliokuwa wamebatizwa na wale missionaries wa Kijerumani ndio walijitafutia hifadhi pale. Ndio kanisa limejengwa pale. Pale walikusanyika ndio walihitaji walifanya hifadhi. Sasa hatujui kati ya hao wangapi walikufa, waliuawa pale na wangapi ambao walikuwepo. Kwa hiyo kuna sehemu kama hiyo. Kule Lupembe kwa Mkomisoni. Ukienda kanisa lile la Lupembe pale utaona nyumba ya missionary ilikuwepo ya zamani. Ndio alikuwa anaitwa Schumann. Alihifadhi waumini wake na Wajerumani wake mwaka 1905, ambayo sasa hivi nafikiri sijui kama ipo au imekuwa majani matupu. Lakini vile vile kuna ile nini Waingereza wanasema cannon. Ile kama mzinga ule unaolenga hivi, unaolenga ambao unakuwa mzito sana ule. Iko pale na imepata kutu sana, imekwisha. Iko pale. Ambayo ilitengenezwa Ujerumani mwaka 1904 ikafika pale mwaka 1905 kulinda ile kituo cha pale. Utengule. Ukipanda mlima wako Utengule, kuna msalaba umejengwa pale. Kuna kama sio kumbukumbu imejengwa pale, imesimikwa pale juu ya mlima wa Utengule. Sijui nani anatoka Utengule. Sasa ule mwaka 1986 Chama cha Historia ya Tanzania, cha Tanzania, Historical Association of Tanzania, kiliweka ile kumbukumbu pale, ikiwa ni kumbukumbu kwa wale waliouawa kihalaiki, kwamba waliuawa mass killing, massacre ilikuwa na Wajerumani katika hiyo vita ya Majimaji. Yaani wale walikusanya wote wakaweka pale, nafikiri ndio wale walikuwa pengine wanakatwa hizi sehemu nyeti, zinawekwa kwenye vizuizi na wale wengine waliobakia wanafukiwa pale. Kwa hiyo imewekwa kumbukumbu pale Utengule. Sasa sehemu kama hizi sasa hizi utakuta pengine zimeota majani tu. Alafu kuna Yakobi. Yakobi kuna historia ndefu sana ya nini ya kwenye wakati wa vita hii vita ya Majimaji. Sasa ukienda sasa hivi pale kutoka mita chache kutoka pale kanisani kuna nyumba kwanza, kuna kaburi la Mjerumani, afisa afya, alikuwa afisa afya pale ambaye aliuawa mwaka 1906. Nyingine ya kumbukumbu ya miaka 100 ya kuanzishwa kanisa hapo. Alafu na nyumba ya mchungaji ambayo inatumika mpaka sasa hivi.
Ambayo Wakristo wa Yakobi na mchungaji wao Paul Groske, mke wake na waumini wapya wengi walichukua na hifadhi dhidi ya wapiganaji wa Majimaji hapo mwaka 1905. Sasa hizi ni sehemu chache tu ambazo nimezitaja, ambazo ziko nyingi sana, kwa sababu huku kulikuwa ndio mauaji makubwa yalifanyika na Wajerumani. Kwa hiyo kila sehemu ya Ubenani inahusika kwa namna moja au nyingine. Kwa nini sisi tusigeuze hizi iwe fursa, kwamba unakwenda kule unawaambia jamani, sehemu ambazo Wajerumani mlikuja au watu kwanza, hizi ni fursa ambazo kwa wanaopenda historia ya struggle ya Waafrika dhidi ya ukoloni, halafu historia ya kanisa huku ilivyokuja na changamoto ilizopata, halafu na wale wanaotoka nchi hiyo ambayo inahusika Ujerumani. Wajerumani ni watu ambao wanapenda sana kujifunza historia yao na makosa yao. Inabidi nielewe kwa sababu nimesoma huko, si ndio? Hata rais umesoma. Kwa hiyo tunawajua wale. Wanapenda sana kujua mambo yao, wajifunze, waseme hapa tulikosea wapi, tulifanya nini. Kwa hiyo ukiweza kuvitengeneza hivi sehemu pamoja na sehemu nyingine, alafu ukatengeneza tours ambayo inaweza kuzunguka sehemu hizi zote na kuweka vivutio, viko vingi vivutio. Mimi sikujua kwamba, sidhani kama hapa watu wengi wanajua kwamba katika vita ya nani ya Mkwawa na Wahehe, alipotoroka kule kwake kule akakimbia akafuata mto Ruaha akaja akaishia Mpanga Kipengere. Kuna mapango pale, sehemu aliyokuwa analala, sehemu aliyokuwa walinzi wake walikuwa anakaeje na unaingiaje kwake, na anatuma wachunguzi wake kwenda kufuatilia huku kwamba imekuwa kuwaje.
Muhala, wengine sasa tutawaiteje si wapo, ili tuje kwa pamoja tuweze kujadili Njombe yetu. Ni kweli Njombe tulipoanza nayo sisi tulianza nayo wachache, yawezekana kuna makosa mengi tumeyafanya, lakini mtusamehe. Tulikuwa na Marehemu Makweta. Mimi Marehemu Makweta nilimpenda kwa msimamo. Makweta ilikuwa kitu akikiamini humyumbisha, kwa sababu mkoa tulikuwa tunakutana Iringa tunajadili, wanajaribu kumpotosha, mimi nilikuwa nakataa. Kumbuka kuna waziri mmoja, waziri mkuu aliwahi mwambia, we Makweta, omba mbolea, usiombe mkoa. Na mimi alikuwa kwa namna moja nyingine alinipenda sana au alini appreciate kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wa halmashauri. Akawa ananiuliza eti bwana mdogo, unaona naongea vizuri mwenyewe? Na mimi nikawa namwambia huyo mtu kwa mle. Kwa hivyo mtusamee pale ambapo inawezekana mkoa tulikwenda nao ndivyo sivyo, lakini kama alivyosema Mheshimiwa Luvanda, Njombe yetu tulianza tuna master plan, lakini inavyokwenda sivyo tulivyo plan original. Leo ukienda mjini kuna mabanda ya miti yanajengwa. Je, kuna kwenye master plan kuna hayo mabanda? Kwa hivyo haya ni makosa ambayo wanafanya wenzetu. Na lingine ambalo nimeliona, wawezeshaji mmetueleza vizuri sana, lakini kibaya kuliko yote ni wasimamiaji wa sera. Hawa ndio wanaotufelisha. Uende kwenye kilimo the same, uende kwenye viwanda the same. Kwa hivyo hawa ndio wanaotufelisha. Otherwise kwa kweli tutakuwa tuko kwenye track nzuri namna kuweza kuijenga Njombe yetu. Baada ya maelezo yangu haya, nirudie tena Foundation ya Wanyaruhala, mimi nawapongeza na washukuru sana. Isiwe mwisho leo kama alivyosema wenzangu, mtuite tena siku nyingine, na yale tutakayokuwa tumeyajadili hapa tuweze kuondoka nayo, yasiwe ni kama ni mambo tu ya forum, tuende nayo kwenye utekelezaji. Asanteni sana.
Tuweze kushiriki kujenga shule ya Mpechi Sekondari. Ilikuwa mimi, mzee Mlowezi na mzee Mtewele Ndimi, ndio tuliosomba mawe, tuliosomba mchanga. Kila mmoja mwenye gari ilikuwa lazima afanye kazi ya kushiriki kujenga ile shule. Ndio shule iliyopo sasa. Na kwa kufanya kile kitendo kilinisaidia sana mimi kwenda kuandaa wenzangu Makete wajenge shule. Nijua watoto wangu watasoma shule hii hapa. Je, wale kule ndugu zangu watasoma wapi? Nikaenda kushawishi Tukajenga sekondari moja Lupila, nilitumia nguvu nyingi za kupeleka magari kwenda kusoma matofali na vitu vingine. Baadaye nikahama kwenda kujenga shule Ipepo sekondari. Baadaye nikahama kwenda kujenga shule wanaita Lupeseko pale nini pale Paralio. Nikamshauri mchungaji Mtawa kwamba na wewe anzisha kujenga shule. Nikachanga mabati 7. Alafu pia nikashiriki mabati, mchungaji mmoja alikwenda kuomba mabati 200 Ujerumani. Tukagawa mabati 100 yaende pale Tandala na mabati 100 yabaki pale Lupila. Lakini mawazo yalikuwa ya kwangu kupitia Makweta. Sina cha zaidi kwa kweli. Asante sana.
Kwamba tunatakiwa kuwaenzi wenzetu waliotangulia katika kutuongoza hadi tulipofikia hapa. Ni kweli mnamsema mume wangu kwamba amefanya kazi nzuri na nini, lakini na yeye alianzia mahala ambapo wenzake walifika. Kwa hiyo mimi sina la kusema, ninasema tuendelee kufanya hivyo, na zaidi sana yale yaliyosemwa na wale waliosema mahali hapa tuyafanyie kazi, tusiyaseme tu tukayaacha hapo. Mimi nawashukuru pia walioanzisha chombo hiki cha Ruhala Inguruvi Yibadimaki.